Bura. Hivi mimi Zamira nina akili kweli? Hivi nimebeba hii dawa, nikaja nikaweka hii dawa, halafu mtoto watu akaja akafa. Hivi mimi Zamira nitasema ni nini? Si nitakuja kufungwa tu bure. Maanake yule bibi anavyoangalia kama mchawi mchawi. Eh? Niweke ama nisiweke? Eh? Huu ubongo wangu mbona unaniambia kwamba nijaribu hata kwa kuku? Niangalie kwanza. Eh? Ngoja kwanza nikajaribu, kuna yule paka wa Mama Lorenzo. Nikamjaribie niangalie kama je atafanya kazi ama haitofanya kazi. Ikifanya kazi tu, akifa, najua alinipa mimi sumu na nakwambia naenda kumripoti huyu bibi kituo cha polisi. Hey, kwa sasa atanipaje mimi sumu nije nimwekee Sara? Huyu Sara akifa je? Mimi na maana mimi si nitamfuata sasa, nitakuwa nina tofauti gani na Amina? Si nitafungwa kama Amina? Na huko jela jamani. Hey, kunaonekana sio kuzuri. Hebu mwangalie Amina. Yaani iko kichwa kimeanza kuwa kama kiboribo. Jela kungekuwa ni kuzuri na maana Amina si angeanza kurendemka na kupendeza. Hapana. Hii dawa hapana. Wacha nikawekee ule mnyama wa Mama Lorenzo. Halafu tuangalie. Nitaenda pale, nitakuwa nimekaa pale, nitamwomba ufunguo niingie kule kwa Amina, niangalie angalie hata hali inaendaje. Maanake kule Amina jamani utakuta jinsi kulivyokuwa kuchafu. Sasa hivi utakuta kuna kunguni, kuna vitu vya ajabu yani acha kabisa. Wacha tu niende kwanza nikaangalie. Kabla sijafanya kitu chochote, kama ni dawa ya kumgeuza huyo paka sijui awe ndondocha, sawa. Lakini kama ni dawa ndugu yangu ya kumuua mtu, mi hapana, mi sijawahi kuua, mi sijawahi kuua jamani. Nyumbani kwetu hata wakisikia kwamba mimi nimeua, ya wanaweza kasisimkwa. Wakaona kwamba siku zote walikuwa wanakaa na muuaji, kwa nini wakae na muuaji? Si wangeniacha mimi nikaenda na shughuli zangu? Sio mimi. Baba Ramadhani, karibu. Sikujua kama unakuja. Ungenipa taarifa kama unakuja. Habari ya kwako? Habari ya utokako? Mama ajambo. Vipi, unaendeleaje Baba Ramadhani? Natumai uko mzima kabisa. Naona sasa hivi mambo yako sio mabaya na unaonekana uko smart Baba Ramadhani. Vipi mke wako? Hajambo pia?
Mama Ramadhani, najua haikuwa kawaida yetu kuitana baba na mama Ramadhani, ijapokuwa tuna mtoto aitwaye Ramadhani. Kila mmoja nyumbani yuko salama kabisa, lakini natamani turudi tena kama zamani. Uniite mpenzi wangu, uniite bebi wangu, uniite mume wangu, uniite yale majina mazuri yote ambayo ulikuwa ukinipatia zamani, na sio haya ambayo unaniita Baba Ramadhani. Mke wangu, rudisha basi moyo nyuma. Mimi ni binadamu, ninakosea, napitia changamoto nyingi sana mke wangu. Najua tukikaa pamoja tutazitatua na kujua mke wangu, nilikukosea, nilikuvunjia heshima. Ni kweli nilitoka na mwanamke mwingine sikupaswa kutoka naye, na ni kweli nilikuwa ni mjeuri na kiburi nisiyekuwa msikivu. Lakini mke wangu, sasa hivi nimeamua kubadilika. Nimeamua kurudi nyumbani na kukupenda kama nilivyokuwa nakupenda kitambo.
Baba Ramadhani, sijakataa kwamba unanipenda. Najua ulinipenda sana, ila kwa sasa hivi nilishindwa kutambua wewe ni nani. Wewe ni mume wangu ama wewe ni mume wa Erika? Kwa sababu ulibadilika sana. Ulikuwa unanitia maneno ya kifedhuli, unazungumza maneno mabaya ambayo hata hayapaswi kuzungumza. Ulikuwa unajua tuna mtoto, eh? Ulikuwa unafanya ambayo unayafanya mbele ya mtoto. Baba Ramadhani, uliumiza sana moyo wangu. Wakati mwingine nilijiuliza, Latfa, labda nimekosa nini? Labda ni mwanamke ambaye hajakamilika, labda sikustahili kuwepo na wewe, Kipindi unajiita Mr. Lee, eh? Bwana mkubwa. Lakini mume wangu, najua kwamba ulipitia changamoto, lakini na mimi unipatie nafasi ya kuweza kuponya moyo wangu. Yawezekana ipo siku ambayo isiyokuwa na jina tukarudiana. Nipe nafasi niweze kuyasahau haya. Heshimu maamuzi yangu mume wangu. Nataka kwanza nipate nafasi ya peke yangu. Nijiulize kwanza, je, ninataka kurudi kwako na kuwa mke wako, ama je, nataka kuwa mwenyewe? Lakini nipe nafasi. Siwezi kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu akili yangu imejawa na woga, nafsi yangu imejawa na uchungu ambao Baba Ramadhani ulinisababishia matatizo makubwa sana ndani ya moyo wangu. Nimekuwa ni muoga katika kuamini watu kwa sababu nilikuamini kwa kila jambo. Niliamini familia yako, lakini mlinivunja moyo. Sikatai wewe ni binadamu, binadamu anafanya makosa. Ndio maana nikakwambia nipatie nafasi niweze kukaa na kufikiria.
Yawezekana muda na wakati wowote usiokuwa na jina nikarejea kwa upande wako. Baba Ramadhani, nadhani umenielewa mpenzi wangu. Nadhani umenielewa mume wangu kipenzi aliyekuwa.
Mke wangu, usiseme aliyekuwa. Wewe bado ni mke wangu, ni mpenzi wangu, ni bebi wangu, ni kipenda roho changu. Mama Ramadhani, nisamehe mke wangu, najutia makosa yangu. Sawa, nitakupatia muda vile ambavyo unataka, na ukiwa tayari mama, mimi nitakuwepo hapa na sikufichi. Sasa hivi nitakuwa katika maisha yenu sana, kwa sababu nakubali nilikaa mbali na nyinyi, nilijitenga na familia yangu, lakini sasa hii familia yangu ndio ambayo naitaka, nataka kuwa karibu nayo. Ni familia ambayo ilikuwa inanisaidia mimi naenda mbali zaidi katika hata maisha yangu, katika biashara yangu. Kwa hiyo mke wangu, nisamehe mama.
Harvey, nimekuita. Kuna kitu ambacho nilikiona ambacho hakikuwa cha kawaida. Kuna mtu he was trying kuingia ndani ya geti la shule kule mabweni ya watoto ambapo yapo. Harvey, I hope ulimwona huyo mtu. Nilijaribu kuweza kumtizama kwa sababu kamera yangu kwa wakati huo ilikuwa on na nilikuwa namtizama ni wapi ambapo anaelekea. Alikuwa ni mtu ambaye amevaa vitu vya kujificha ficha, kwa hiyo sikumwona vizuri. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Hakikisha umeweka ulinzi zaidi katika yale mabweni ya watoto. Mabweni ya watoto. Sitaki kelele kutoka kwa wazazi wa watoto waje waniulize kwamba watoto wao wamepatwa na nini. Something is wrong somewhere. Inabidi tuchunguze. Tuwe macho. Kama mna tabia ya kulala usiku, wacheni. Ni kukaa macho. Kuna mtu anataka kuiwekea dosari shule yangu. Na yule mtu ambaye alikuwa anataka kuingia katika mabweni ya watoto alikaa 2 hours. 2 good hours. Alikuwa anafanya nini? Na lengo lake ni nini? Ni nani ambaye alimtuma? Nini kilimfanya akatumbukia ndani ya fensi ya shule? I want to know, Harvey. Natumai security yako itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi mimi macho yangu yako wazi. Hawa watoto wa watu inabidi warudi nyumbani kwao salama. Okay? Nadhani umenielewa vizuri kabisa.
Nikimkamata huyo mtu madam, na kuhakikishia lazima atang'olewa meno bila ganzi. Madam, haiwezekani yani aje kwenye shule ya watoto wadogo alafu atake kuchukua watoto wadogo. Hao watoto wadogo wamemkosea nini? Ha? Madam, lazima kuna mtu ambaye anataka kukuchezea cheusi chekundu na ni lazima tumkamate. I promise you that. Tutamkamata huyo mtu. Mimi pamoja na security yangu yote tutafanya juu chini, na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. I promise you madam. Nisikilize, Harvey huwa harudi mara mbili, only one time, na tutamkamata.
Listen, mimi sitaki unipromise, nataka ufanye, kwa sababu shule yangu ikiingia dosari, mimi sitokuwa na, yani sitokuwa, yani sijui nikwambiaje. I can't even speak what I want to speak kwa sababu yani I'm furious. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Nataka nielewe lengo lake. Nenda kalifanyie kazi, then utaniambia umegundua nini, okay?
Sawa madam, nimekuelewa.
Yaani leo sauti ndo haitoki kabisa. Yaani hiyo sauti inayotoka hata ukimbembeleza mtoto kula lazima atapike na chajuzi. Sasa sijui kwa nini sauti inagoma. Yaani mimi nimejaribu, nimekazana, nikakazana, Nimeimba, nimepiga ma vokali, lakini nakataa. Sasa sijui ni nani ambaye amekamata shingo yangu, au ni kijijini, mwenyekiti wa kijiji. Damian atakuwa amekamata shingo. Damian, niachie, niachie shingo. Au niende kaombewe, aniachie shingo. Sasa kwa nini mimi nikiimba nyumbani, nikimbia vyombo, naimba vizuri. Nikifika pale, nikipewa mic, sauti inatoka yani kama vile nataka kujinyea. Kwa nini inakuwa hivyo? Wakati mimi Rebecca nimesema kama sio msanii basi mpeperusha ndege. Ndege yenyewe haitaki kupeperuka. Sijui hata nifanyeje.
Lakini nitaweza tu, nitaweza tu. Shangazi, umeniitia nini? Wakati juzi umenifukuza mwenyewe na ukaniambia hutaki hata kuniona. Shangazi, umeniitia nini kwako? Ama leo ndo nimekuwa sasa mzuri? Mimi ni mtoto pia wa Joseph kama ambavyo ulinifukuza juzi. Sasa leo umeniitia nini? Unaniambia kuna jambo la muhimu. Ni jambo gani hilo la muhimu ambalo ungependa kuniambia? Manake shangazi, juzi umeuvunja moyo wangu sana na najuta wewe kuwa shangazi yangu.
Tatizo lako wewe Sharon, uaga yani ufikiri. Wewe ni shangazi yangu. Mimi nikisema kwamba uondoke ukakae mbali, sijamaanisha kwamba eti sitaki kukuona. Unajua kabisa ulivyokuwa kipenzi changu. Hiyo ilikuwa ni kwa muda tu, kwa sababu nilikuwa na hasira na uchungu mkubwa ndani ya moyo wangu. Wewe nimekulea tokea ukiwa mdogo, ina maana hujui shangazi yako wakati akiwa na hasira. Sasa sikiliza nikwambie, Unanisikia vizuri? Kuna kitu, kuna dawa nataka umpe baba yako, ili kama amelishwa kitu kiweze kuanguka na kutoka. Manake naona Joseph sio mtu wa kawaida, na hakuna mtu mwingine ambaye nitamwambia mwekee dawa Joseph ya kuweza kumkomboa akaweka zaidi ya wewe. Mimi na wewe ndo ambaye tunajuana. Nataka hii dawa ukamwekee baba yako. Umesikia wewe Sharon?
Shangazi, kwani baba anaumwa? Dadi haumwi? Dadi yuko poa kabisa. Dadi alikuwa anachukizwa na vitendo vyangu. Mimi mwenyewe nimeshawaomba msamaha na dadi amenisamehe. Shangazi, hiyo dawa umemwambia baba kwamba unampelekea dawa ili ya kuweza kumponya? Umemwambia dadi kwamba hiyo dawa anatakiwa aitumie? Mimi sitaki kwenda kumwekea dad dawa za ajabu ajabu, kwa sababu dad unajua alagi mitishamba. Akiumwa anaendaga straight to the hospital na sio kula mitishamba. Sasa hiyo dawa mi kwa nini nikamwekea dad? Kwa nini dad asije akaichukua mwenyewe?
Unaona sasa ninavyokuambia Sharon, sikiliza nikwambie, baba yako hawezi kula hii dawa akijua kwamba ni ya kumkomboa. Hii dawa haifanyi kitu chochote. Ndo maana nimekuita wewe. Wewe ndo mkombozi wa baba yako. Mimi ningekuwa pale ningemwekea Joseph mwenyewe, lakini sasa mimi niko mbali tayari, ukaribu wa mimi na Joseph haupo. Ndo maana nataka wewe Sharon ukamwekee baba yako, umkomboe baba yako, umtoe katika tabu ambazo yupo, halafu utaniambia matunda yake. Hatakuwa anakupa pesa tena, atakupa pesa nyingi sana. Umesikia? Na baadaye utakuja hata utanishukuru mimi shangazi yako kwa kuweza kufanya iko kitu ambacho nitakuwa nimekifanya. Umesikia wewe? Mimi nawapenda na nawajali. Ni mtu pekee ambaye nawajali sana. Nenda kaweke hii dawa imsaidie baba yako.
Sawa shangazi, mi nitaenda kumwekea dawa dad, na dad akitokea mabadiliko yoyote nitakwambia shangazi, ama nimwambie na kaka Marco kwamba umenipatia dawa ili na yeye awe anamwekea dad, dad aweze kupona. Sasa lakini hata sijui dad anaumwa nini.
Sharon, nimekuambia wewe, sijamwambia huyo kakako Marco. Nataka wewe ukamkomboe baba yako. Hii dawa ni ya siri, haitakiwi watu wengi wengi waweze kujua. Ni wewe peke yako na mimi ndio ambaye tutajua baba yako amekombolewa. Huyo kaka yako mjinga mjinga, mwache akae na ujinga wake.
Oya, nimesema kakae chini basi. Kakae chini, mwenye nyumba Aisha nimeingia. Naenda kakalishe matako chini pale. Umesikia wewe? Alafu mtoto mwenyewe softi, watu tumekaa gerezani miaka yote hiyo, alafu unataka kuja kunizingua. Yaani unatembea tembea, nisilale, unatembea tembea, umepita kama kisandarusi kinatembea na kichwa chako kama pipa la gongo vile. Wewe mkubwa wako akilala unaweka matako chini, unatulizana, la sivyo nitakukata mbao sasa hivi, utajua Aisha ni nani. Ha? Nilikutuma uwe wewe, si una kesi ya mauaji wewe, kama unavyoangalia vile vimacho vyake. Mimi nimeua watu zaidi ambao umeua wewe, na wala hata siogope, na wewe naweza nikakuua dakika moja tu. Kwa hiyo nenda kaweke matako yako chini, usinzingue hapa. Mie mwenyewe kijua hichi kinavyowaka kishanzingua. Ha? Alafu unataka kujidai unajua sana, yani wewe ndo komando. Umekutana na komando Aisha hapa. Aisha ameingia. Aisha ni nani? Aisha ni nani nakuuliza? Yaani wewe nitakukata mabao sasa hivi. Hivi unafikiri Amina anaogopa? Amina anaogopa? Ulishawahi kuniona mimi naogopa hapa? Nilale nilale nini? Kama akili yangu haiwezi kulala. Haiwezi kulala, unataka nilale nilale, alafu nilale unifanye nini?
Unataka unipige kama ulivyompiga ule mwingine? Nipige nakwambia, nipige uone jinsi ambavyo nitakavyofanya. Yaani ili gereza litachafuka damu. Aidha wewe ufe au mimi hapa. Tena usinichezee. Amina uwaga siogopi kitu chochote. Ananiua, ananiua. Mmeniweka na majambazi sugu huku. Majambazi sugu, majambazi sugu jamani, Amina nauawa. Nauawa, polisi njoo, polisi njoo. Hata sauti haitoki tena namna ambavyo amenikaba. Amenikaba jamani, amenikaba. Weka fye, nikufyekele mbali. Mwangalie kwanza. Macho kama ndumbwi. Wewe mama wewe, yaani ungejua jinsi ambavyo nakumind wewe. Nakumind isivyo kawaida wewe. Endelea kunichezea. Nakwambia utaruka sebene hapa, uruke utoboe mpaka ili paa. Mshenzi mkubwa wewe. Amina na Aisha, huo upuuzi sitaki. Umesikia? Sitaki. Hasa we Amina, unapiga kelele nini? Wewe si muuaji wewe. Umekutana na muuaji mwenzio. Mkae huko mtulizane. Mtulizane mgoje kiama yenu. Tena nyinyi, ombeni Mungu hatuna hiyo huduma ya kunyonga. Ningewanyonga mwenyewe, wapumbavu wakubwa nyinyi. Pigeni kelele muone jinsi ninavyowatandika mijeledi.